Leo tumechukua fursa hii kuja kusaidia kuunga juhudi za mkuu wetu wa wilaya, juhudi alizoanzisha kwa ajili ya kujenga nyumba 100 za maaskari wetu, maaskari wa magereza na wale maaskari wa kawaida. Sasa kama ilani yetu inavyoelekeza kwamba Chama cha Mapinduzi kitaboresha makazi ya maaskari. Sasa kwa juhudi hizi ambazo mkuu wetu wa wilaya ameanzisha, sisi kama mmoja wa vijana wa wilaya ya Tarime tunaona ni vyema sasa na sisi pia tuje kwa ajili ya kumuunga mkono kwa ajili ya kufyatua matofali zilizopungua 300,000. Na shughuli hii tutaifanya leo na tutafanya usiku pia, yani tunafanya mchana na usiku. Na kama mnavyoona vijana washaanza kufanya kazi na bado wengine wanakuja. Tuna vijana zaidi ya 700 wanaokuja kufanya hii shughuli hapa. Kwa hivyo hawa ni baadhi tu wameanza. Kwa shughuli tutaifanya leo na kuendelea, lakini lengo kubwa kabisa ni kuunga juhudi za serikali hususan mkuu wetu wa wilaya kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunapata makazi bora ya maaskari wetu wa magereza pamoja na wale maaskari wa kawaida. Lakini juhudi kama hizo, wapo baadhi ya viongozi ambazo wanabeza juhudi hizi, wanaona kama vile kwamba vile haina maana na nini, na cha kusikitisha sana wengine wanatokea mpaka ndani ya Chama cha Mapinduzi wanapinga juhudi za kufyatua matofali kwa ajili ya kujenga nyumba za maaskari. Sasa sisi kama viongozi ambao tunaona mbali, lazima tuunge juhudi hizi kwa 100%. Ndio maana leo tumekuja hapa tunafanya kwa hiari kuhakikisha kwamba tunamaliza shughuli ya matofali kwa leo, ili wiki inayofuata sasa tuanze tu moja kwa moja kwa ajili ya kujenga.